Hey! Watoto wa Bunju. Waambie wanaoita time to party, au sio?
Njoo mbele Yanga, njoo mbele. Kama Mayele cheza. Kama Mayele cheza. Kama Mayele cheza. Kama Mayele wote sema pa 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 pa.
Bwana mtazamaji wa Jambo Tanzania Media, hope uko vizuri kinoma noma. Kama kawa, sisi ni wale wazee wa kutafuta zile ambazo zinafanya poa sana, lakini pia ni tunatafuta watu wenye vipaji na talenti zao mtaani, wanaongea nini na wewe, wanazungumza nini kuhusiana na wewe. Leo niko na vijana wawili hapo mbele, unaweza ukajiuliza kwa nini? Kwa nini? Bwana like, subscribe, mimi naitwa Jay Waladha. Bwana sauti yangu sio poa poa kivile, lakini inafaa nikuletee hii hapa interview, exclusive interview na wanangu Pacha.
Yo mame, amna kabaya.
Waje mzee. Kama kawa.
Oji sana.
Bonge moja DJ, upcoming DJ. Kitu gani ambacho umekizingatia mpaka unafanya vizuri? Maana naona unafanya vizuri sana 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 na kuna watu baadhi hawajakuona. Kitu gani ambacho unakizingatia mpaka ufanye vizuri zaidi?
Bwana, cha kwanza mimi nazingatia sana Mungu, alafu pia nazingatia kuangalia some clips za ma DJ wenzangu nini, wale ma DJ wakubwa wale. Ila pia nazingatia ushauri ambao nashauriwa pia na watu ambao unajua mtu anaweza kukushauri kitu hata kama sio DJ, ila ukifuatilia sometimes unaweza kukuta ushauri wake una mantiki. So mimi nafuatilia ushauri wa mtu yoyote ambaye ananishauri. Kama nikiona unaelekea vizuri, mimi naufuata. Nikiona hauna maana, mimi nachuja tu, natupa nje man. Yeah my man.
Bwana wako na Jofu hapa. Jofu bwana, wewe ni mzee wa kubadilisha majina. Jofu official, Jofu nani, saizi Hyper. Kwa nini tunabadilisha sana majina mzee?
Kuhusu kubadilisha jina mwanangu ni kujitafuta. Unajua bado hatujapata sehemu ambayo maalum ya kujiposition. Kwa hiyo kubadilisha jina ni kutokana kwanza na msimu na namna unavyokuwa. Wakati mimi naanza sikuwa na jina hili, nilikuwa na jina lingine kabisa. Kadri ninavyoendelea kukua unajiposition katika nafasi unayokuwepo. Kwa hiyo inawezekana hata kesho nikiwa mkubwa zaidi nisiwe hilo Jeff Hyper tena, likawa jina lingine. Kwa hiyo tunajitafuta wenyewe, tukipata sehemu ya kukaa tunatulia, au sio?
Tafuta town.
Kuna watu wasanii wakubwa unajua leo anajiita Simba, kesho anajiita nani, mwisho wa siku wamejipata sasa hivi wametulia, wabadilishi majina, wanaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi nikijipata nikajua kabisa hili ndio jina linanifaa, nitatulia mzee wangu.
Nyie ni moja kati ya kapo safi sana. Presenter DJ, mnafanya vizuri sana. Tukiangalia clip na kama mtazamaji wa Jambo Tanzania Media utakuwa unaona the way ambavyo wameamsha na hawa wanaamsha kila ambapo wanakutana hawa jamaa. Hii ni kapo ambayo tuitegemee kuiona juu ikiwa pamoja ama kuna muda kila mmoja ataenda na mambo yake.
Hii combination ambayo iko hapa ni combination ambayo imekutana tu kama bahati mbaya, lakini God is good. Tumejaribu kukop, tumefanya vizuri baadhi ya show, tumefanya maeneo mengi, Moshi tumefanya, Arusha tumefanya, na bahati nzuri matokeo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna plan za kufanya vitu vingi vikubwa. Kikubwa tu tuwaombe watu wa Tanzania watutegee masikio, watupe macho, waone tunachokifanya, kwa sababu tunafanya vitu ambavyo ni vya tofauti. Wako mahaipa wangapi Tanzania wanafanya nini? Kwa hiyo ili uweze kufika pale unapotakiwa kufika, lazima utengeneze kitu cha tofauti. Kwa hiyo tuna kitu kikubwa cha kufanya na bado tuna vingi sana vya kufanya. Kikubwa watupe muda tu waendelee kutufuatilia.
Bwana Pacha, ngoma unaziselect kwa muda gani mpaka kuhakikisha hyper wako na yeye hakuna panapomsumbua yani? Kila ukigusa ngoma imo, kila ukigusa ngoma imo. Muda gani unaotumia kuselect ngoma na ni kwa nini unaamua kuselect ngoma ambazo hata hyper wako anakuwa anazielewa?
Obvious ni kwamba huwa sisi kama sisi tuna signal yetu sisi wenyewe, sababu tushafanya kazi nyingi, tayari ashajua kwamba huyu jamaa signal yake mimi yeye akifanya hivi najua mimi namwachia yeye anatua sehemu fulani. Mimi tayari nishajua kwamba mwanangu akisema hivi najua hapa anaongea na mimi ameniruhusu nitue, ndo ninatua pale mwanangu. Yeah my man. Kwa hiyo
Oa, ngoma gani ambazo mnazipanga yani kwamba oya hapa tunaamsha, hapa tunaamsha? Maadhi yapi yani? Old school, new school, bongo ama piano ama ngoma gani?
Sisi bwana tunaweza tukagonga old school na bado ikahiti, ila tunachokifanya kikubwa, tuna kazi ya kuangalia audience yetu ikoje. Tuna audience ya wazee, lazima tutacheza na ngoma za kwao ambazo zina hit. Tuna vijana, hata tukipiga old school ni zile ambazo ni hit songs za zamani. Kwa hiyo zile wote wanazijua, na ndio maana umeona ngoma kibao wameimba na sisi, wamecheza na sisi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuangalia kwanza audience, ndio kazi kubwa. Ukishajua mimi wateja wangu nilionao ni hawa, kwa hiyo hata kuwaburudisha inakuwa sio kazi. Yeah.
Ma DJ wakubwa wako kule wanakuona sasa hivi. Ma DJ wakubwa wanatizama sasa hizi. Kitu gani ambacho unawatahadharisha ma DJ ambao wako kwenye mainstream tunasema wako juu? Kitu gani ambacho unawatahadharisha?
na tahadharisha bwana, Habari njema ni kwamba mimi ni upcoming DJ, ila ni DJ ambaye ni DJ mkubwa. Ila nawatahadharisha kwamba kuna moto unakuja huko nyuma wa hatari, and so wa take care. Wajiandae kwa ajili ya fire extinguisher, maana mimi nakuja na moto wa ajabu sana. Yeah, mame, nimejipanga vilivyo. Mimi na mwanangu Jeff Hype hapa. Lengo letu sisi ni kufika mbali na lengo letu sisi ni kuhakikisha sisi tunafika lile lengo ambalo tumelitazamia. Yes, ma'am.
Una mpango na radio ama TV ama we mpango wako ni stage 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 mpaka ile tunaacha mambo ya muziki?
Obvious ni kwamba hata kivyovyote riziki haichaguliwi obvious, lakini show nyingi hizi za stage za concert makubwa makubwa hizo zinamfanya pia mtu anaone ile ni inakuza, I mean inakuza status, lakini pia ili kujulikana pia hata radio, ila kikubwa mpunga, yani kibunda ndo kitu msingi. Yeah, my man.
Kwa bwana Joff Hyper, changamoto tunazokutana nazo kwenye hizi kazi, yani najua kuna changamoto mwanangu, watu wanaweza kaa na kuona una selfie mapicha makali na nini, lakini kuna changamoto behind watu hawazijui, unaweza kushare nao?
Of course changamoto zipo kila sehemu na zipo kwenye kila kazi, na sisi kama sisi, of course mimi siwezi kusema ni hyper mkubwa, ni hyper ambaye ndo nakuja, ila ni hyper ambaye nina vitu vingi, nina mapafu makubwa. Wako mabrother kina Nixon George wanafanya vitu vikubwa sana. Changamoto ambazo tunakutana nazo ni zile zile tu ambazo watu wengine wanakutana nazo, ila kikubwa ni kwamba changamoto usiikimbie, ikabili ili uitengeneze kuwa fursa. Kwa changamoto zipo. Moja kati ya changamoto tunazokutana nazo ni kufika klabu kama hivi, unakuta pale labda ni bar ina hyper wake, ina DJs. Sasa sisi moto tunauweka ni mwingi, wale watu unakuta wanazima mic, wanasema wanatengeneza zile vikwazo ambavyo vya kuonesha kwamba nyinyi mnachofanya sio kizuri, lakini mwisho wa siku ni kwamba dozi inakuwa imewaingia. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza vikwazo ili tuonekane kama tumezingua, lakini hiyo ndio changamoto. Mwisho wa siku tunasoma akili zao, tunaendana nao, kila kitu kinakuwa fresh.
Mimi nataka nijue msanii gani sasa hivi na ni ngoma gani ambazo kwa upande wako ukipiga yani hata wewe mwenyewe unasikia fresh kabisa.
Lakini ukiwa kama DJ huwezi kuchagua, au ni DJ yoyote anaga timu. Hiyo inajulikana kabisa, ana timu yani, ila labda ni kwanza shout out kwamba ni appreciate pia Diamond Platnumz sababu yeye amesababisha hata muziki wa Tanzania sasa hivi unaonekana una thamani. Ma DJ pia tumeonekana pia tuna thamani. Unajua kipindi cha nyuma ma DJ tulikuwa tunaonekana kama loko sana, lakini sasa hivi tuko high sana.
Cha kumaliza ndugu.
Mimi cha kumalizia ni waahidi tu wa Tanzania na watu wa Afrika nzima, Afrika Mashariki kwamba hivi vipaji vipo, vilisha kuwepo, lakini hiki ni kipaji kingine au ni combination nyingine ambayo ina maajabu mengi sana. Kwa hiyo watufuatilie tu, tunazo akaunti zetu. Mimi napatikana Instagram kwa jina moja tu, Jeff Hyper 255, unanipata. Mwanangu pia anapatikana kwa jina la DJ Pacha the Baddest, anapatikana pia. Kwa hiyo wawe karibu na akaunti zetu, watufuatilie, watupe muda. Tuna kitu cha kuwashangaza kwa sababu tuna vitu special. Hivyo tu.
Yeah, mwanangu mimi labda nimsaishe tu kidogo. Watanzania wakae tayari sababu yapo mambo mengi makubwa mazuri yanakuja. Yapo mambo mengi makubwa mazuri yanakuja. Ila pia kingine ni kwamba mimi kama mtu yoyote akihitaji kunipata, napatikana kwa jina DJ Pacha underscore the baddest. DJ Pacha underscore the baddest. Yeah, hiyo ndio kitu napatikana hapo.
Yeah, kuna filimbi hapa bwana, tupuliza kidogo tusikie. Eh bwana, time. Ngoja tukuache ukapige kazi mzee baba. Sisi tunashukuru sana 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 DJ Pacha. Nafikiri watu watakuwa wamekuelewa zaidi na wamewaelewa zaidi, watawafuatilieni na vitu kama hivyo, si ndio? Eh bwana, mtazamaji wa Jambo Tanzania Media, tumemalizana na washikaji ambao ni vipaji vipya kabisa, lakini ni vipaji ambavyo vipo na ni vipaji vikubwa sana. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha unawafuatilia hawa jamaa, kwa sababu sisi tunakuletea wale watu ambao wanafanya vizuri zaidi. And by the way, kama ulikuwa hujaanza kuwafuatilia, wafuatilie kuanzia sasa ili uwe moja kati ya familia yao mpya kabisa, si ndio? Sisi tunaitwa Jambo Tanzania Media, Instagram Jambo Tanzania Media, mimi naitwa Jay Waladha, Instagram Jay Waladha. Mwanangu Indostani mbali kama kawa, tumemalizana nao. One more time mzee wangu.